Jina langu ni White Lord Timothy Sanke. Zipo hospitali lakini majengo tu, hawana dawa. Na kuhusiana na hilo la hospitali, kina mama eti waende pale wakazae bure, na watoto wa miaka 5 wakatibiwe bure, lakini kina mama wanakwenda pale wanadaiwa hela tena laki laki, apate la, asipokuwa na laki hafunguliwi, na vitu vingi vingi vidogo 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 vya kuongeza ongeza, hivyo vitu baba vinakera.
Jina naitwa Charles Mwandwanga, na ni mkazi wa Mbugani.
Afande mkali.
Ninaangalizwa kwamba Samia anafanya vizuri, lakini labda wale wa chini yake ndio wanafanya vibaya. Kama ametuletea serikali ile nani hospitali ile pale, lakini ukienda kutibiwa gharama imekuwa tofauti na serikali, yani na serikali inavyosema. Unaumwa homa malaria, kwamba labda unaweza ukatibiwa kwa 50,000 20, unaweza ukapata bei ya 200,000 100,000. Ukienda kwenye hospitali zingine zile za migration zile ambazo yani wanauza dawa moja kwa moja, unakuta wanakuambia 30,000. Tena pale nazidi, wakati sisi tunakimbilia pale kwa sababu Samia analeta dawa, Samia amejenga majengo mazuri, lakini tunaomba tu wale wasimamizi pale ndio kidogo labda sijajua mimi. Nyie wakubwa mpo mtawashughulikia.
Wengine wameongelea changamoto kuhusu madawa, kuhusu na vitu vingine kadhalika. Lakini kwa upande wangu ndakuwepo tofauti. Kwa sababu mabinti ni wengi ambao kwa sasa bado wanabeba ujauzito na kwenda kujifungulia katika hospitali zetu za wilaya na kwenye zahanati yetu ya kata ya Mbugani. Changamoto ya kwanza, kama mimi binti nimebeba ujauzito na kwenda zahanati, naambiwa kadi kufungua ni shilingi 7,000. Kipimo cha ujauzito ndaambiwa shilingi 2,000. Je, kwani mimi sijui kama na ujauzito anapokwenda zahanati? Hiyo ni changamoto kubwa. Hospitali ya wilaya, mama mjamzito anakwenda kujifungua, nitawahi je kwa wakati au nitachelewa? Lakini napofika pale unaambiwa mama mjamzito ni bure, lakini utapofika pale gharama zinakuwa ni kubwa. Tunaomba kwa hilo tusaidie. Asante.
Agata Kitalima. Kwa kweli mkuu wa mkoa, hospitali ya wilaya ndio rais alitengeneza, iko vizuri, inapendeza, lakini huduma ya pale kwa kweli nasisitiza, hata kama wenzangu wameongea, sio nzuri, mpaka watu tunaamua tukimbilie Chalangwa. Kama kijiji cha Mbugani hapa sidhani kama mtu anajifungulia kule. Tunaenda Chalangwa tunaona ndio bora. Pale pana kero kubwa sana. Lingine na
Haya, tunafuata DMO. Mambo ni mengi sana DMO pale kwako. Si uko wapi? DMO, umesikia malalamiko ya wananchi kila wakitaja hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya. Kwa kweli hapo inabidi ukakae timu na management na kufanya upekuzi wa kutosha kuhusiana na hospitali yetu ya wilaya ya Chunya, kwa sababu malalamiko ni mengi. Ukiona wananchi wanalalamika hivyo, ujue kuna bili wanabambikiziwa, hilo la kwanza, lakini la pili, gharama zisizokuwa na kichwa wala miguu wanabambikiziwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni swala la kulifanyia kazi. Sasa hapo mimi najua kabisa ni kwamba tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo. Lakini leo tunaomba majibu yako sasa kuhusiana na jambo hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iliyosemwa yapo, changamoto zipo, tumezipokea, lakini zingine tunazishughulikia kila baada ya muda inapotokea, hata mwananchi akalalamika anapofika ofisini kwangu au nikisikia, huwa tunachukua hatua. Lakini lingine linalochangia ukubwa wa changamoto, tuna watumishi wachache pale hospitali. Tuna madaktari 4, wawili wana ajira za kudumu, wawili waliajiri mkurugenzi kwa mkataba kwa mapato ya ndani. Kwa kazi inapokuwa kubwa kwa maana ya workload, lazima changamoto zitajitokeza kwenye ubora. Lakini tumewapokea, tutayafanyia kazi na kushukuru sana.
RMO.
Na RMO mjue namna kuongeza wafanyakazi pale kwenye hospitali ya wilaya ya Chunya.
Ndio.
Kama wako wachache, tufanye msawazo wa watumishi kutoka maeneo mengine ili tuongeze nguvu hospitali ya wilaya ya Chunya ili wananchi waweze kupata huduma zinazostahili.
Ndio. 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 Nakushukuru sana.
Ukiona malalamiko ya wananchi namna hii mengi, ujue kuna shida.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine hata kama watumishi wakiwa wachache, je, wanafanya kazi? Lakini pia kuna kitu kimelalamikiwa hapo, swala la fedha.
Ndio.
Yaani wanalipishwa fedha nyingi, na ile hali mtu anaambiwa pale anatakiwa akienda anaambiwa sijui 50,000 haitoshi, 100,000 haitoshi, mpaka 200,000. Ndio maana wanakimbilia Chalango. Ukiona watu wanaondoka wanakimbia hospitali ya wilaya wanakwenda kwenye kituo cha afya, ujue hapo kuna shida.
Ndio.
Kwa hiyo ulibebe ili ulifanyie kazi ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Tuitishe mkutano hapa tuone kuna mabadiliko au yako vile vile.
Ndio.
Si ndio hivyo wananchi? Sasa ndani ya mwezi mmoja tutaitana tena hapa mbugani.
Ndio.
Je, hospitali bado inalalamikiwa, ina changamoto zile zile? Kama kutakuwa bado changamoto ziko zile zile, basi huwa tunafanya mabadiliko ya wafanyakazi. Sasa wafanyakazi huwa tunabadilisha kuanzia kichwani mpaka miguuni, upande wa afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.